Masuala ya ubakaji na ulawiti. Tukienda kanisani tunakuta watoto wapo ubakaji na ulawiti, tukasema hapana, sisi hebu tuende na hii safari salama, kwa sababu kwa watoto hawa kama hawatalelewa vizuri, kama hatutawakinga mapema, hawatakuwa salama. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuanzisha kampeni ya safari salama bila rushwa ya ngono kwa wasichana na wanafunzi inawezekana. Kampeni hii inaenda kuongea na watoto shuleni, tuwafundishe wajue viashiria, wawatambue watu wabakaji wako wapi, wawatambue walawiti wanakaaje kaaje, ili wao waweze kuwa salama, lakini watoe taarifa kwa viashiria hivyo ambavyo wanakutana navyo. Tumekuwa tukifanya hivyo kwenye shule kadhaa katika halmashauri ya Kinondoni, na kweli tunao wale ambao wanatoa sauti. Hata ile mnaosikia kwamba kuna mwalimu alianza akafika kwa msichana, ni kwamba wanafunzi wameona wakapaza sauti, na kama wasingepaza sauti, ina maana wangeharibika watoto wengi. Mnaona hii ya juzi ya ile mwanafunzi yule, si kwamba ile picha ilipigwa na mwalimu, ile picha lile lililotembea ile la mwalimu aliyempiga mwanafunzi, picha ile ilichukuliwa na mwanafunzi aliyekuwepo pale shuleni. Umeona? Alitaka kupaza sauti kwamba jamani, adhabu za shuleni hivi ndivyo zilivyo. Kwa hiyo hiki ndio tunachokifanya ili wanafunzi tuwape uchechemuzi wa kuweza kuhakikisha wanasimama, wanatoa sauti kwa vitendo vile ambavyo ni hatari kwao. Lakini tunao wengi hapa, naona inawezekana tukaona dawati la Kinondoni lina kesi nyingi sana, lakini sisi kwetu kule tunaita zile kesi ni fanikio, kwa sababu ni namna ya kupaza sauti.
Lakini amepata hilo tukio, apate huduma zile ambazo ni za haraka na za umuhimu kwa uharaka zaidi, ili asiweze kupata tena matatizo zaidi. Kwa mfano, pale kwenye kituo chetu cha mkono kwa mkono cha Mwananyamala tuna huduma nne ambazo hizi huduma zote zinapatikana masaa 24. Tuna huduma ya polisi, kwa maana pale tuna kituo kidogo cha polisi, kwa maana polisi atakuwepo pale masaa 24 kwa ajili ya kuweza kuhudumia manusura wa ukatili wa kijinsia na manusura wa ukatili dhidi ya watoto. Na kazi za polisi akiwa pale kituoni, atachukua maelezo ya mlalamikaji au ya huyo manusura, lakini na hata kama yule ambaye wengine wanawasindikiza, yani yeye ndo kamfanyia mtu kitu, lakini pia anamsindikiza, na yeye pia atachukua maelezo yake, lakini atakujazia fomu namba 3, polisi fomu namba 3 tunaizoea kuita PO3, ataijaza, lakini atafanya uchunguzi ule wa awali kuhusiana na hilo shauri au hiyo kesi ambayo ipo mbele yake. Na baada ya hapo atawasiliana na kituo kikubwa ambapo mhusika anakaa, kwa maana kama ni maeneo yetu ya hapa Mwananyamala, Makumbusho, kituo chetu kikubwa tunakijua ni Oysterbay Polisi, si ndio? Kwa ajili ya kuanza kesi mara moja. Lakini pia tuna ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii huyu ndo anayepokea kesi. Baada ya kupokea kesi, na yeye atafanya uchambuzi wa haraka, kwa maana ya initial investigation, ya kuweza ni kitu gani kiweze kufanyika kwa uharaka kulingana na aina ya shauri au aina ya mtu aliyekuja. Kwa mfano, amekuja manusura labda amepigwa, damu zinatoka nyingi, si ndio? Kwamba hataweza kuanza kusema kwanza tuanze kwenda kutoa maelezo kwa polisi. Moja kwa moja tutampeleka kwa daktari kwanza aanze kupata huduma, kwa maana ya kwamba ni pamoja pia na kuokoa uhai. Alafu tukiona kwamba sasa amekaa kwenye sehemu ambayo anaweza kujielezea au kueleza, ndio tutarudi tena, tunarudi kinyume nyume, kwa sababu watu wote wapo pale. Kwa hiyo hata kama amekuja bila PO3, tumesema polisi yupo, kwa hiyo atamjazia PO3, ataendelea na matibabu, alafu baada ya kupata matibabu tunarudi tena kuendelea na mahojiano na vitu vingine.